Natokea Arusha Sekondari, ni mwanafunzi wa Form 6 kombi ya PGM. Sisi tulikuwa tunadili na kutengeneza organic fertilizer ambayo inakuwa inasagwa kwa kutumia matunda, mboga za majani, pia tunatumia grasses, majani pamoja na kumix na molasses. Kwa mbolea tulikuwa tumeangalia matatizo mbalimbali kwa sababu kama sisi Watanzania wengi tunategemea mbolea kutoka nje na pia mbolea nyingi zinatumia acid. Sasa asidi ile inakuwa inafanya soil degradation na pia ikija inapokuwa katika plants inakuja inasababisha magonjwa kwa binadamu pamoja na magonjwa ya mimea. Tunaujua ugonjwa mmoja unaitwa aflatoxin au sumukuvu, na pia upande wa binadamu tunapata kansa mbalimbali. Kwa hiyo tumegundua mbolea ambayo haina kemikali yoyote, ili mradi iweze kutengeneza mazao ambayo hayana sumu yoyote na pia ni mazuri kwa ajili ya matumizi ya binadamu na pia kwa ajili ya udongo kuwa mzuri na kuwa unazidi kuongeza mazao katika swala zima la kuproduce.
Sisi ni wagunduzi wa mbolea isiyokuwa na kemikali. Sisi tuliona kwamba nchi yetu iko katika swala zima la kutumia mbolea nyingi sana zinazotoka nje ambazo zinakuwa zina kemikali. Na tukaona kwamba kugundua mbolea ambayo ina kemikali ili kuweza kuhifadhi rutuba katika ardhi yetu. Mbolea hii sisi tuliogundua ni simple sana kutengeneza na pia ni bei yake ni rahisi compare na mbolea ambazo serikali inategemea za kemikali. Sisi kwa lita moja ya mbolea yetu tunaiuza kwa shilingi 13,000, ambao ukiangalia mbolea ambazo hizi zinatoka nje kwa kilo 25 ni shilingi 35,000. Ukiangalia hapo hivi ni gap kubwa ambalo mkulima mdogo pia anaweza aka-afford hiyo gharama. Kwa mfano utengenezaji wa mbolea yetu hii hapa hivi inatumia vitu ambavyo viko kwenye mazingira ambayo tunayoishi. Sababu mbolea hii kwa sababu haina asidi na base in nature, so mtu anaweza pia akatengeneza mwenyewe nyumbani kwa akielekezwa. Kwa mfano nitrogen, unaweza kutumia majani ya doko, hizi green grasses unaweza kutumia. Ukija kwenye phosphorus, utakuwa unatumia matunda mbalimbali kama mapeasi. Ukija pia kwenye potassium utatumia pia ndizi. Kwa hivi vitu vyote viko, yani vinakuwa viko ni vinapatikana kwa urahisi kwenye mazingira yetu. Kwa mfano kama sokoni unakuta labda zile ndizi ambazo zimekuwa zimeiva sana, zimewekwa kwenye dustbin. Pia unaweza ukazichukua hizo ukazitengenezea, kwa sababu pia unaondoa uchafuzi pia wa mazingira. Na pia katika uwekaji wa mbolea yetu sisi hapa, ukishaweka vitu vyako vyote hivyo, huwa tunachanganya na kitu kinaitwa molasses, yale mabaki ya sukari. Au kama uko mbali na kiwanda cha sukari kama sisi, unaweza pia ukatumia kwa tafuta watu wanaotengeneza pombe aina pombe ya kienyeji. Kile yale yanayobaki kule unaweza ukachanganya na ukapata mchanganyiko wa mbolea yetu ya NPK. Na pia katika ujazo tunavyojaza, kwa heka moja mtu anatumia lita moja ya mbolea yetu kwa lita 100 za maji ili kwenye eka moja. Kama ni kwenye eka mbili utaweka lita 2 kwenye lita 200 za maji. Na kwa hawa wakulima wadogo wadogo wa mboga mboga anaweza kutumia vijiko viwili vya chakula kwa lita moja ya maji.
Mwanafunzi wa kidato cha sita kombi ya PGM. Ningependa sana sapoti yenu wadau wetu wote katika masuala ya mbolea, viwanda vyovyote, taasisi zozote za kilimo, mtusapoti kwenye hili. Ni jambo la muhimu sana na itaenda kutatua matatizo mbalimbali yanayoifesi sana sana jamii yetu, hasa kwenye upande wa kilimo. Tunahakikisha kupitia bidhaa yetu tutaleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Asanteni.